Bwana, msitake kufanya, yani yote ni kuipush, kuiput down Young Africans, kumfanya Haji mtu dhalili, haiwezekani. Hivi vitu anagawa Mungu. Yanga kushinda mwaka huu kuwa mpaka sasa hivi unbeaten, pamoja na ubora, lakini vile vile tuna bahati. Haji kutajwa tajwa kila mahali, vile vile pamoja na ubora wangu kama ninao, nina bahati. Mechi inachezwa Soweto, mabango yanawekwa Haji Manara. Wewe uone hiyo? Wewe nani ukubwa huu nimeupanga mie? Mungu. Woga wa Haji. Mbona wewe uwekwe jina lako? Kaa na mabango kabisa, Manara, Manara, Manara. Soweto. Tunakaa anayetoa ni Mungu. Na hii Yanga mwaka huu kama tumeandikiwa kuwa mabingwa ni Mungu kapanga. Usishindane na nguvu ya Mungu. Tunao wachezaji wa kufanya hivyo, pamoja na kwamba Mungu ameweka mkono wake, lakini tunayo quality. Wapeni heko GSM waliofanya usajili huu. Mtu kama Bangala haingii akilini, unawezaje kumkompea na mchezaji mwingine? Kuna mtu anamponda mpaka Mayele. Hebu imagine amefunga magoli mechi ngapi mfululizo?
Sita.
6.
Zote ngumu.
Zote mechi za maana, na mabeki kila mechi wanakuja namna hii. Lakini anaweka, anaweka, anaweka. Bado mtu unakaa unaandika makala ndefu kama mkojo wa Firauni, unamponda. Hawa watu wetu akili hawana. Kwani ukikaa kimya utaonekana wewe hujui? Yote ni kutafuta nini? Followers, ni kutafuta likes. Hawa watu sasa hivi wazimu tulionao katika nchi yetu ni watu kutafuta likes kinguvu. Kwa mtu anaona akimponda Mayele, akimdhalilisha Haji atapata likes za kutosha. Unapata likes leo, baada ya siku mbili unarudi kule kule na likes zako 2 5. Ndio nini sasa? Wazimu mnafanya. Mmerogwa. Acheni watu waliochaguliwa. Kuna kundi la watu wamechaguliwa. Lina mkono wa Mungu. Sema hawa ni mwachagua katika hili, hawa waliopewa jambo hili tuachieni, acheni hizi. Na nawaambia wazi wazi, pamoja na kwamba tunatoa heshima kwa Simba kama timu nzuri, lakini Yanga kama kuna club tumeifunga mara nyingi zaidi duniani ni Simba. Wala tuogope hata kidogo. Idadi ya magoli tuliowafunga Simba toka timu hizi zimeanzishwa ni nyingi kuliko idadi ya timu zote za ligi kuu zinazocheza Afrika. Yaani changanya Liberia, Nigeria, Cote d'Ivoire, zote Misri, zile timu zote zinazocheza Premier League. Basi ukichanganya namba yake, magoli tuliowafunga Simba ni mengi kuliko hizo timu. Kwa hiyo nadhani tukaogopa timu hii. Sisi tunaichukulia ni mechi kama mechi nyingine, na tunaichukulia mechi hii pamoja na uzito wake ni mechi inayohitaji points 3. Washabiki wa Yanga nawaomba tu kitu kimoja. Kama kuna siku tunataka tuonyeshe how Yanga is big ni kwenye mechi hii. Wachezaji wamewalipa, wanaongoza kwa points 13. Uongozi wa Yanga na wadhamini wao umewalipa, wamewaweka juu kileleni. Sasa zamu yetu washabiki kwenda kulipa. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Kila siku narudia, malipo ya wema ni wema. Twendeni tukajaze uwanja. Simtegemei mwana Yanga wa Dar es Salaam wabaki nyumbani, simtegemei. Na tuonyeshe tunaweza kujaza uwanja bila kurukia madaradara wala kutumia kispika cha sumu ya panya, sumu ya panya, nauza dawa mende, na hatutumii hivi spika vile abadan katu. Siwezi kukaa mimi mtu mzima sumu ya panya, sumu ya panya, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Mimi nikakaa na kispika kile cha kusudia sumu ya panya, yaani mimi umri huu niuze sumu ya panya kweli? Kwa hiyo wana Yanga, mimi sifanyi kazi hiyo, siji kwa daladala wala sipandi lori. Nitazungumza na nyinyi, nitakwenda kwenye vituo vya redio na mwenzangu Bumbuli, tutapiga promotion, tutakwenda kwenye social media, Wakati wa fans engagement ni wakati mwingine, sio wakati wa promotion ya mechi. Maana kuna watu wanachanganya agenda. Fans engagement ni kitu kingine na promo ya mechi ni kitu kingine. Hamna fans engagement ya kupanda nani mtu mzima kaka chaka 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 chaka, haiwezekani. Sawa ndugu zangu wana Yanga, wananchi, sitegemei tuonane kwenye wiki hii. Wiki hii nina mambo mengi kichwani. Haiwezekani kila wakati tunaonana, tunapiga porojo, tunapiga picha, tunakatiana muogo kidogo, tunachukua, haiwezekani. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo nimemaliza la kuongezea, naomba wanahabari, huu utaratibu wa wenu wa kuingia ni ule ule ambao mnautumia siku zote, lakini katika siku tatu hizi nne tunaomba support yenu, mtupokee. Wiki hii sasa lao lishaishi, ule ukubwa uliokuwa unatumika kama kivuli haupo. Sasa sitegemee tena makala nyingi za wakubwa tuzungumzie mechi. Wale hawana ukubwa wote, wale wa kawaida tu kama anavyosema yule mkanga nani, sawa, na ndio ukawaida wao ndio tutauona na tumeuona, sawa eh? Kwa hiyo naomba wanahabari, acheni makala zile za michongo sasa, ziacheni, twendeni tukazungumzie football. Wote sasa tuko katika ligi ya nyumbani, sawa eh? Wote maana kwa kivuli wanajificha mna hivi. Twendeni tukazungumzie football, twendeni tukazungumzie dabi ya Kariakoo. Narudia, ni dabi ya Kariakoo. Dabi ya Dar es Salaam ni Yanga na Azam, ndio timu za Dar es Salaam. Dabi ya Kariakoo Jumamosi tarehe 30, kiingilio 5,000, mzunguko plus jezi mpya inakuwa 25,000, au kiingilio 5,000 plus jezi ya msimu wa 2021 kiingilio 15,000, pamoja na kiingilio inakuwa 15,000. VIP, sorry, orange 10,000, VIP C 15,000, B 20, A 30,000. Tiketi zinaanza kuuzwa leo kwa N-card. Hope 2/3, yani kama kuna washabiki watatu watakayekuja uwanjani, wawili wao wananchi, wawili wao wananchi. Hii mechi sisi ndio mwenyeji, na wenzetu wako sasa hivi dhalili, maskini watia huruma. Asanteni. Maswali? Endelea, ananikumbusha hapa Hassan na zoezi la kusajili wanachama, na hiki kipindi ni muhimu sana. Hatuwezi kuwa tumekaa tunatamba, mimi Yanga unatetema kama Mayele, afu utaki kujisajili kwa mwanachama, ni uchale unakuwa unafanya. Haiwezekani wewe uko mitandaoni kutwa unasifu Yanga lakini hujajisajili kwa mwanachama, haiwezekani. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga kote nchini waendelee kujisajili. Lakini sisi tunakwenda kucheza mechi ya nusu finali, eh? Tarehe bado, tarehe ishatoka bado, tunacheza nani?
Bado.
Bado haijajulikana,
Inawezekana Pamba.
inawezekana Pamba au Simba, vyovyote itakavyokuwa. Mimi ningetoa rai moja tu kwa bodi ya ligi na TFF. Inawezekana msimu huu umechelewa katika mfumo wa uendeshaji wa mpira duniani, hususan ligi. Natoa ushauri, mechi ya mwisho ya msimu zinakuwa za ligi, haziwi za FA. Yaani Uingereza, Misri, Nigeria, Ufaransa, all over the world, mechi ya mwisho ya msimu zinakuwa za ligi, sio za FA. Kwa nini kuna mtu anaongea kwenye press yangu, brother? Ha? Mbona sio heshima hii? Kwenu hamna wakubwa? Na kwa nini tunatoa ombi hilo? Ukipeleka mechi ya mwisho ya msimu ni fainali ya FA, huwatendei haki wachezaji wa zile clubs. Kwanza, wakati wenzao wameenda likizo, wao wanaenda kucheza fainali ya FA, na ni kwa sababu automatic timu zao zitakuwa wawakilishi wa nchi katika msimu unaofuata, wanawajibika kuwahi kurudi kabla ya wenzao, kama ilivyotokea kwa msimu uliopita wa Yanga na hata Simba. Mimi ningeshauri katika hili tusiwe kisiwa, yani tukawa na mfumo wa peke yetu peke yetu. Fainali ya FA Huwa inatangulia kabla ya mechi za mwisho za mzunguko wa ligi kote duniani. Inasaidia kuwapa haki sawa wachezaji wa timu zote za ligi kuu wanapoanza likizo, wote wanakwenda likizo. Ukiwaambia hawa wasubiri 1 week au 10 days kama ilivyokuwa msimu uliokwisha, wapi haki hawa wachezaji? Wanakwenda finali FA, unawaminyia likizo yao. Tungetafuta nafasi hapa tukachomeka finali FA katikati ya ligi. Ndio wenzetu wanavyofanya kote duniani, na sie tunawaiga sana ni Waingereza, ndio walotutawala na ndio tunawaiga mipango yao, basi tuwaige wao. Hii nimetoa ushauri kwa sababu naangalia ligi inaisha tarehe ngapi, naangalia FA, unaangalia pre-season, unaangalia vitu vingi vina combine. Kwa ningeshauri tuwatendee haki wachezaji. Ni ushauri wa bure tu, bodi ya ligi na TFF, na kama mdau ninayo haki ya kushauri, na bila shaka yote, kama si msimu huu basi hata msimu ujao tukijipanga kwenye ratiba zetu tuangalie FA final duniani kwenye nchi zote haiwi mechi ya mwisho ya msimu. Asanteni sana. Kama kutakuwa na maswali basi ndugu yangu Bumbuli atayaongoza
Karibuni kwa maswali. Nadhani tumepaswa kukijua kuhusiana na haya makombe, kama ni ukubwa au udogo. Mnatakiwa mfahamu kwamba kama ni ubora, ukisema wenzetu ni bora lakini wanashuka ubora wao, ni ndio hivyo, ni kwamba na wao first round wametolewa, wamenyang'anywa ngao ya jamii, hawajaongoza ligi tangu msimu uanze. Huo ni kushuka kwa ubora wao, ingawa hatusemi kwamba wao sio bora. Kwa hiyo wamekwenda shirikisho, sio bora tena. Kama unajua ingekuwa hii quarter final ile ile ya Champions League, pengine tungesema bado wapo katika mazingira yale.
kiwango chao.
Lakini karibuni kwa maswali.
Naitwa Haji Ole Bugatti Manara, leta swali.
Karibu.
Okay. Swali langu ni kuhusiana na eneo la fan engagement. Mnakwenda kwenye mechi ambayo mnahitaji mashabiki, nadhani ni target yenu kubwa zaidi, mashabiki wenu kuja katika mechi, na mna matawi, Yanga wana matawi nchi nzima. Mmejipangaje kutumia matawi yenu? Nyinyi mmesema hamwendi kutumia maspika kwenda barabarani na kadhalika, lakini matawi yenu yapo huko huko chini. Mnajipangaje kuhakikisha kwamba mnayatumia matawi yenu kuongeza fans wenu kuelekea katika mechi yenu, kwa sababu si kila wakati watu wanasikiliza radio na TV. Kuhakikisha kwamba mnaongeza watu kuelekea katika mechi hiyo na kununua jezi na kupata tiketi mapema kutoka maeneo mbalimbali nchi nzima. Asante.
Mimi nadhani labda ulichelewa. Nilisema namna ambavyo gari zitakapokuwa zinakwenda kwenye maeneo tofauti tofauti Dar es Salaam nzima, ukiacha zile senta maalum. Lakini swala la kuwafuata watu kwenye matawi, kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Brother, mwana Yanga yoyote msimu huu hataki chochote, anachotaka ni championship ya Tanzania kwanza, ndio priority. Yaani hatuwezi, unajua hii kufanya, unafanya hiki unafanya hiki, unagusagusa, matokeo yake hakuna moja linalomea. Yaani maana yangu nini? Binadamu lazima uwe na priority. Ukiwa una priority, at the same time unataka fan engagement, at the same time unataka kuwafunga Orlando 5, at the same time unataka promotion, huwezi kufanikiwa. Sisi tunalo target yetu kwanza kushinda ubingwa. Ubingwa huu utaenda sambamba sasa na hizo fans engagement. Na kuhakikishia baada ya muda mchache ujao, na nitawaita hapa kwenye press, tunafanya kitu kikubwa sana kulaunch kadi za mashabiki. Ni jambo maalum, lina wakati wake. Uzinduzi wa kadi za mshabiki wa Yanga pengine litakuwa tukio kubwa la kimichezo zaidi kufanyika kwa msimu huu. Wakati wake ukifika tutafanya. Matawini Tunayo organization nzuri inayosimamia funds, wana mikakati mizuri, watafanya wao katika level zao. Sisi priority ya wiki hii ni kushinda huu mchezo na hatimaye kuja kushinda ubingwa wetu. Sawa? Mambo ya kusema unafata watu kwenye matawi ili tu uonekane umefata watu kwenye matawi, wakati ukenda kwenye matawi watu wa matawi wanakuambia a, katupeni ubingwa kwanza. Sawa? Sisi priority ni championship.
Asante. Kwa kuongezea tu, matawi ya Yanga nchi nzima, sisi ndo klabu ya kwanza kuingia kwenye mfumo wa kidigitali. Kwa hiyo matawi yote ya Yanga yote ambao unayajua wewe, liwe la Tandale liwe la Tunduma, yote yapo kwenye system. Tunawasiliana na viongozi sasa hivi, kwa hatuna haja ya kufika pale. Alafu wana Yanga wako motivated. Tumejaza uwanja ule mara kadhaa kwenye wiki za mwananchi na mechi zingine bila kwenda kwenye matawi, kwa sababu wana Yanga wanatambua tumii nguvu.
Hutumii nguvu nyingi. Yaani mimi nikwambieni ukweli, mimi jamani sinishawahi kufanya kazi kule.
Kwa hiyo usipate tabu sana.
Yaani huku aka Mungu sio navaa kama hivi, navaa kwa mbwembwe. Kule lazima uvae jezi mpande, uweke msuli. Hapa mambo rahisi, wala utoki jasho, promo rahisi, hamna jasho, hamna shati. Yaani Yanga very simple. Sababu hawa wasikivu. Yaani wana Yanga hawahitaji nguvu. Kuambia, ukiwaambia jamani tufanye hiko nakuja, wala hutumii nguvu mimi. Hii press ya leo, baadaye hakuna press nyingine isipokuwa ya makocha.
Swali lingine tumalize.
Kambi.
Kambi ya Yanga iko Avic Town, inafahamika. Kwa hiyo wala msipate tabu. Wapo kule Avic Town vijana, na leo ndo wanarudi mazoezini. Tumesema leo watakuwa na mazoezi ya kawaida. Mazoezi rasmi ya mchezo wenyewe wa Simba tutaanza Alhamis.
Alafu hii mambo ya kubadilisha kambi kizamani, siku hizi mambo yashabadilika.
Alhamis.
Dunia sasa kwenda kubadilisha camp ni mambo kusema kweli yamebadilika kidogo. Hatudharau yale yalikuwa kufanyika, lakini matakwa ya soka la sasa na muda mchache tulionao, kuwatoa wachezaji hapa kuwahamisha kupeleka mkoa mwingine ni kuongeza uchovu katika miili yao. Na unajua msichokijua, ile fitness ya Yanga iko pale pale. Kwa hiyo unapoanza kuwachosha bila sababu, wape muda wapumzike muda mrefu waweze kumaintain fitness yao.
Labda kuna motisha yoyote ambayo mmeiweka kwa wachezaji kuelekea katika mchezo huu ambao ni mkubwa, unatazamwa Afrika Mashariki pamoja na Afrika kiujumla?
Obvious, lakini huwa hayasemwi. Hatuwezi baadaye kawa mtu mnadaiana huko ndio ikawa sababu. Haya mambo yanakuwa baina ya wachezaji na uongozi.
Na uongozi.
Ile kizamani sana unakuja na zigo la hela hizi tuma mambo haya. Yaani lazima tubadili muundo na falsafa zetu kutokana na wakati. Chanaelewa? Hatuwezi kwa bado tunatumia wakati ule ule katika mambo ya kisasa.
Swali la mwisho tumalize. Hakuna eh? Mimi nawashukuruni sana wanahabari kwa kuja. Tunaelekea katika mchezo wa NBC Premier League, dabi ya Kariakoo kati ya Simba, kati ya Young Africans na Simba Sports Club Jumamosi tarehe 30. Karibuni sana wanayanga, saa 11 jioni.
Saa 11 jioni.
Tunataka katika watu watatu watakaoingia uwanjani, wawili wawe wa Yanga. Maana yake tukajae zaidi sisi kuliko wao. Tunawashukuruni sana na tuwatakie mchana mwema, na pia tuwatakie maandalizi mema wanahabari ya namna ambavyo tunakwenda kuripoti mchezo wenyewe.
Na naomba nimalizie jamani. Nimepokea mialiko mingi kutoka vituo vingi vya radio, vya TV. Mimi na mwenzangu tutakwenda kila mahali. Mimi naamini sana katika media. Yaani mimi ukiniambia kama kuna watu ambao wamemfanya Haji Manara awe Haji ni nani? Ni media. Ukiniambia nguvu ya media kwenye promotion ya mechi, sina doubt nayo. Tumeprove hivyo miaka yote. Kwa hiyo nawaomba sana wanahabari, tuendelee kushirikiana. Nitakuja kwenu pale mtakaponihitaji, na niwaambie, maana wengine mtauliza, kila mtu atasema la, kwa nini umevaa Kimasai leo? Mimi nilikuwa sijui, nilifichwa siku zote. Yaani siku zote nilifichwa. Kumbe bwana mzee Sande bwana Mmasai upande wa shangazi zake, huko upande wa bibi.
Kwa hiyo naitwa Ole Sande Manara, mimi naitwa Haji Ole Sande Manara. Na sasa hivi ndugu zangu Lowassa, Sokoine, kina Milia, kina nani, msiniache kunialika kwenye nyama za kuchoma na nyama mbichi. Na wapenda Wamasai wenzangu, asanteni sana kwa elimu.
Kambi ya Pemba hamna wala Morogoro. Hamna kambi ya Pemba wala Morogoro.
Unajuaje wewe Kaniki na kamera yako ya kizamani?